JamboKenya.
JamboKenya, na hili linatuhusu kama jamii.
Yes. Mm.
Mimi kama mzazi, wewe kama mzazi, watu wanahusika, serikali, walinzi na pia TSC. Because I, Melody, na nilikuwa nakwambia kuna tabia zingine mzaha mzaha huishia usaha.
Naam. Mm. Naam. Mhm.
Hebu tuzungumze kwanza na ripota wetu Mutua James atueleze ukweli wa mambo kama ndivyo ilivyo, alafu tutazungumza na katibu ana wa masuala ya elimu katika eneo hilo.
Ya, tuko na ripoti yetu kwenye simu. Mm.
Mutua James,
Jambo Kenya.
Yes, Bwana Ateya, habari gani?
habari yetu si nzuri, maanake tukisikia kisa ambacho tunasikiza hatuwezi kuwa ni habari ni nzuri.
Ndio.
Hebu tuambie, tunataka ututhibitishie mambo haya.
Yes, ndio.
Kisa hiki unakifahamu, tuambie kimetendeka wapi na ilikuwaje?
Ilikuwa ni siku ya Jumatatu majira ya saa 6 mchana ambapo wazazi waliandamana hadi shule ya Ndooni iliyoko katika kata ndogo ya Makuka gatuzi la Kitui Mashariki. Hiyo siku waliweza kuandamana wakilalamikia walimu wote waweze kuhamishwa kwenye eneo hilo kwa kuwa matokeo yalikuwa mabaya zaidi katika mtihani wa mwaka uliopita. So baada ya hayo, hicho kisa kilikamilika vizuri, hakukuwa na tashwishi yoyote, lakini majira ya saa 11 mwalimu ambaye ni mwajiriwa wa TSC katika shule hiyo akaweza kuvamiwa na wale wazazi ambao walikuwa wameandamana hadi shuleni mwake alipokuwa akifanya kazi. So walimvamia barabarani, wakaenda wakampiga, kisha wakamchoma. Nimeweza kuongea na mwalimu mkuu katika eneo hilo ambaye ni Dickson Musi, akaniambia kuwa kwa sasa shule yenyewe imefungwa. Walimu wanahofia maisha yao kwa sababu wameona wazazi wa pande hiyo wamekuwa wakali zaidi. Kisha naye OCPD katika eneo la Kitui Mashariki Bwana Malasi Mwazigi akanieleza kuwa kufikia kwa sasa wametia mbaroni washukiwa wawili ambao mida ya saa 3:30 watafikishwa katika mahakama ya Kitui ili maafisa wa polisi waweze kuomba muda zaidi wa kufanya uchunguzi na kuwatia nguvuni washukiwa wengine.
Mutua, kitu ambacho kidogo tu, maanake umeshazungumza na wale ambao ni vitengo vya usalama na kadhalika, unavyosema kwamba hili tukio linahusishwa na matokeo mabaya, si kwamba pengine kulikuwa tu na kisasi ya kati ya wale ambao walimvamia na kumteketeza, ikatokea kwamba pengine ni coincident kwamba kulikuwa pia na maandamano kuhusu matokeo mabaya. Ni kisa ambacho kinahusishwa tu kabisa na matokeo mabaya ya mtihani.
Nilipozungumza na mwalimu mkuu katika hiyo shule, japo anatoka katika eneo la Mtito wa Ndoo ambao ni umbali wa zaidi ya kilomita 60 kutoka hiyo shule ya Ndooni, ameniambia kuwa inaonekana kuna kisasi ambacho kilijiri wakati shule zilipokuwa zimefungwa, kwani huyo mwalimu amezaliwa katika eneo hilo na pia ameolewa katika pande hiyo. Maanake haoni ni kitu gani ingeufanya wale wazazi wamvamie huyo mwalimu peke yake, ilhali sio yeye ambaye anafunza kwenye hiyo shule.
Oh.
So ni kitu ambacho, kwa hivyo ni kitu ambacho kinaonekana kuna kisasi kilijiri wakati shule zilipokuwa zimefungwa. Bwana Ateya.
Kwa kuwa tayari ushaongea na vitengo vya usalama, Mutua James, tutaruhusu uendelee kuzungumza na vitengo vya usalama, maanake kwa hivi sasa ni washukiwa, na pia kwa vile umesema kwamba ni jambo ambalo linachunguza kuweza kubaini kama kwamba kweli linahusishwa directly na
Yes,
Na matokeo ya mtihani ama kuna hidden agenda?
matokeo ya mtihani ama kulikuwa na mambo mengine, sio?
ni kweli.
Ah.
Asante sana kwa kutupa undani wa jambo hili.
Asante, karibu.
Huyo ni ripota wetu Mutua James anavyosema kwamba la kimsingi ni kwamba wazazi waliandamana mchana, ikafika jioni mwalimu akateketezwa.
Naam.
Mtajitoa vipi katika kisa hiki?
Sasa inabidi uchunguzi ufanywe.
Yeah.
Mwalimu aliteketezwa kwa sababu strictly.
Ati mchana sisi hapa tumeandamana hapa JamboKenya nje tukaandamana, alafu jioni studio imechomwa. Sisi ndio washukiwa kwanza.
Hmm?
Manake unasikia wazazi walikuwa wameandamana, wameleta taharuki, matokeo mabaya.
Mutua anaelezea vizuri, anasema jamani, huu mwalimu ni mzaliwa wa eneo hilo, ameolewa huko. Kwa hiyo si kwamba ni mgeni, ina maana ni mtu anajulikana, ni mtu ambaye ni neighbor, ni mtu ambaye ni jirani, mnamjua.
Melody, nataka upigie katibu KNUT Secretary Kitui, mtafute pia.
Mm. Mm.
Hiki ni kisa tunataka usikize kwa makini, manake tunasema mzaha mzaha uishie usaha. Huwa linaanza kama jambo tu la kawaida. Jana watu mlipiga simu, wengine wakasema tumempatia 24 hours, tumewapatia sijui 2 hours, tumewapatia sijui nini. Mchana yaweza kawa mambo ya kimzaha tu, wewe kama mzazi ukaenda kulala kwako baada ya maandamano, lakini wengine wakatokea usiku na kutekeleza mambo mengine. Mtajikuta kama wazazi katika hali mbaya zaidi, manake ni mwalimu yupi atakuwa tayari kuja kwenye shule hii kufunza ikiwa atasikia kwamba mwenzake aliteketezwa?
Halo.
Nimempata?
Habari yako, nimempata.
Haya, tumweke kwenye laini.
Naomba tuende hewani, hapa ni Radio Citizen, Mr. Kitui.
Ni KNUT Secretary wa Kitui. Haya, zuia hivi.
Tuingie.
Hello, good morning. VincentAteya hapa na Melody ndani ya Radio Citizen.
Asante Simon Mutunga.
Simon Mutunga, tunaambiwa kwamba wewe ndio katibu wa masuala ya walimu katika KNUT maeneo ya Kitui.
Kweli kabisa.
Hiki kisa kwamba kuna mwalimu, madai kwamba kuna mwalimu aliteketezwa katika eneo la ni Kitui East
Ni Kitui hii
kwa sababu ya matokeo mabaya ya mtihani, ni kisa ambacho umepokea taarifa zenyewe kama mtetezi wa walimu?
niko na hicho kisa ambapo mwalimu Daisy Mbothe Mbaluka aliuliwa kinyama katika sehemu ya Ndooni huko Mutitu. Hakika sio kwa sababu ya matokeo ya mtihani, bali kunaonekana kuna kitu ambacho kinaendelea katika shule community, kwa sababu hawa wazazi wa Ndooni Primary walifunga shule siku ya kwanza ya muhula huu, alafu wakamfukuza mwalimu kutoka kwa shule.
Walifukuza huyo mwalimu ama mwalimu mkuu?
Walimfukuza mwalimu Daisy Mbothe.
Ehe.
Alafu pia mwalimu alienda kujitayarisha arudishe watoto wake kwa shule St. Angela. Wazazi hao hao wakamgonja kwa njia akiwa na motorbike, wakamtoa kwa motorbike, wakamkatakata, wakatoa mafuta kwa motorbike, wakamchoma beyond recognition. Hello?
Tunakusikiza.
Yes.
Nauliza hivi katibu, walimfurusha kwa nini kutoka shule hiyo? Sababu zenyewe pengine wewe kama mtetezi wa walimu, kwa nini walikuwa wanamfurusha?
Kusema kweli hawajasema hakika kwa nini wanamfurusha, sio matokeo. Ni kama kuna ugomvi, manake amezaliwa pale akaolewa pale. Ni kama kuna ugomvi ambao wazazi wako na mwalimu wetu, manake hawataji anything kuhusu matokeo ya mtihani.
Lakini kwa hivi sasa katibu, mwalimu mkuu inanukuliwa kwamba ameomba walimu wote wahamishwe, ikiwa kwamba ilikuwa tu kisasi kati ya marehemu Daisy na wazazi katika eneo hili, pengine kisasi ya kibinafsi na watu binafsi. Inakuwaje mpaka sasa mwalimu mkuu ana wasiwasi, shule imefungwa, amesema maisha yetu yamo hatarini na mimi tunaomba kwamba tuhamishe shule. Kwa nini walimu wengine wakuwe na wasiwasi na unasema kwamba pengine kilikuwa tu kisasi baina ya huyu mwalimu na
Vile ninavyosema ni ya kwamba hata sisi tunaomba walimu wote watolewe kwa shule, na kwa hakika hakuna mwalimu kwa shule sasa, manake hatujui kwa nini walimuua mwalimu, na ila yeye sio mwalimu mkuu, yeye siye naibu wa mwalimu mkuu, na inaonekana kuna jambo ambalo limejificha pale, manake hawaongei kabisa vile nilivyosema kuhusu matokeo ya mtihani. Hawasemi hakika ni kwa nini walimfurusha mwalimu, na mwalimu mkuu alipohojiwa anasema ya kwamba hawakulalamika kabla ya kuchukua hii hatua ya kumuua mwalimu.
Hawakulalamika.
Lakini tulikuwa tumesikia taarifa kwa Mtoe James kwamba kulikuwa na mkutano kuhusiana na matokeo kabla, sio?
Walikuwa wameenda shuleni mwanzo.
Mwanzo.
Wazazi walienda shuleni asubuhi mwanzo, ndo baadaye jioni wakaja kumwangamiza mwalimu.
Ni kweli walienda shuleni asubuhi, wakafunga shule, wakafurusha watoto.
Hmm? Mhm.
Lakini hawakusema kabisa ati ni kwa sababu ya matokeo. Kama wako na jambo lingine kuhusu mwalimu, nataka kuthibitisha ya kwamba sio matokeo ya mtihani. Mwalimu atauliwa vipi kwa sababu ya matokeo ya mtihani?
Kuna kitu ambacho
Wao wana kisasi na mwalimu.
Aha. Okay.
Wao wana jambo ambalo hakika hawezi kuambia, lakini serikali, polisi wanafanya uchunguzi wao ndio tujue kwa nini walichukua sheria mikononi mwao.
Okay.
kuna kitu ambacho kidogo walivyokwenda shuleni wazazi wakampata tu assume mwalimu mkuu alikuwa yuko pale.
Asante.
Wakati wanafurusha watoto, wakati wanasema hii shule ifungwe, wanapeana sababu gani?
Ifungwe. Wanataka ifungwe kwa nini?
Kama sababu si matokeo ya elimu, wanasema tunataka shule ifungwe kwa sababu gani? Kwa sababu shule haina choo, kwa sababu shule watoto madarasa yako katika hali mbovu. Walikuwa wanatoa sababu gani ya kusema kwamba hii shule ifungwe?
Walisema walifunga, walisema watafunga kwa sababu hawamtaki mwalimu akiwa pale.
Huyo mwalimu Daisy.
Mwalimu gani huyu Daisy?
Huyo mwalimu Daisy ndio sababu ya kufunga, ndio mwalimu aweze kwenda.
Oho.
Hasa wakati huo mwalimu mkuu, wakati walifunga, hakuwa amefika, alikuwa amepitia katika ofisi za elimu. Alipigiwa na mwalimu Daisy akuje kwa shule kwa sababu wazazi walikuwa tayari wamefunga. Alipofika akamwamuru mwalimu atoke ndio aangalie kama kutatulia. Alipotoka akamwambia, kwa sababu ya usalama wako mwalimu, kaa nyumbani, wazazi watulie. Lakini walipotoka kwa shule walimngojea kwa njia.
Katibu, tumekuelewa na vile ulivyosema kwamba vitengo vya usalama, vyombo vya usalama vimefanya uchunguzi kuweza kujua ni kisa ni sababu gani zimeelekea, lakini kisa cha kusikitisha, na pole zetu kwa familia ya marehemu.
Sana.
Asante. Huyo ni katibu wa KNUT eneo la Kitui, na inasikitisha maanake unasikia ni mama alikuwa anapeleka watoto wake shuleni.
Yeah. Alikuwa anatayarisha kupeleka watoto shuleni, wakamtoa kwa pikipiki.
Tutasubiri taarifa rasmi kutoka kwa vitengo vya usalama, manake hii ni taarifa imefika mpaka kwa Wizara ya Elimu. Najua kwamba walimu wanaohusika TSC na wengine wanafanya kila wazalo kubaini, manake itakuwaje mwalimu huyu atolewe, yani ashukishwe kwenye boda, wamteketeze,
Tena mwanzo waende shuleni waseme shule itafungwa juu ya huyu mwalimu mmoja, kwamba tumekuja hapa kusema kwamba shule lazima ifungwe iwapo huyu mwalimu ataendelea kuhudumu hapa, ama huyu mwalimu aondolewe apigwe transfer.
mfungo kwa sababu ya mwalimu.
Baada ya wazazi kufika shuleni na kutoa malalamishi yao, basi si labda wangesubiri waone kama Madam Daisy atapewa transfer.
JamboKenya.